Sallam SK kama kawaida yake ni mzee wa kuwasha moto, lakini pia kuna maneno yake ambayo anakuaga nayo watu wengi huwa mna enjoy sana the way vile anafanya. So time hii pia amemchokoza Diamond Platnumz kwa upande wa pili, na imekuwa rahisi Diamond Platnumz pia kukubaliana na jina la Sadala ambalo watu wengi kwa muda mrefu pia mmekuwa mnajiuliza nini na nini, lakini pia Alikiba mwenyewe hakutaka kusema huyu Sadala ambaye yeye anamzungumzia ni nani, aliweka mafumbo fumbo mengi sana. Nakumbuka pia mara ya mwisho alifanyiwa interview, yes, lakini maelezo yake kidogo Alikiba hayakuwa yameenda straight to jinsi ambavyo anamzungumzia Sadala, yani Sadala ni mtu gani. Lakini leo Platnumz mwenyewe, Diamond Platnumz, ameona isiwe kesi wanangu, tufahamishane tu huyu Sadala. Lakini pia meneja wake Sallam SK baada ya kumwambia Diamond Platnumz kwamba nunua Rolls Royce wewe, acha kuposti mabango, unajua zile. Ni baada ya Diamond Platnumz pia kuposti bango ambalo linamuonyesha South Africa, Marekani kwa mlazi, Marekani ambapo amekuwa posted kwenye bango kubwa ambazo ziko mtaani, yani kwenye mji wa Los Angeles, ambapo Diamond Platnumz amekuwa anaonekana huko kupitia mabango tofauti tofauti, na ni wimbo wake wa Kamata ukiwa posted pia, na ile cover kali ambayo amekaa, halafu mikono ya kinadada nafikiri inaonekana ikiwa imepita nyuma mbele yake ikiwa inamshikilia. So baada ya kuposti ile bango, Sallam SK ameongea hivyo kwa niaba ya comment kadhaa ambazo zilikuwa zimeandikwa chini, watu wakidai tunasubiri Rolls Royce ambayo Diamond Platnumz alipromise pia kwamba ita drop. Sio yeye ambaye alizungumza kwamba inakuja, lakini walizungumza mafans wake wa karibu, yani watu wake wa karibu wakina Lokole. Anakumbuka pia tunaye jamaa ambaye anajulikana kama Isa Azam. Nilikuwa napitia hapa mara moja, ndio maana kimya kidogo kikatanda. Anajulikana kama Isa Azam alizungumza kwamba Diamond Platnumz time hii na ana dream ya kununua hizi gari tatu. Unajua ana dream ya kununua hizi gari tatu, ambayo ya kwanza ni Escalade ambayo tuliiona Escalade ya kwanza ambayo ni Escalade Office 1 na ipo official ambayo iliingia pia juzi. Sasa amekuwa na nyingine ambayo ni Rolls Royce, ni dream yake pia kununua mwaka huu 2021, moja kati ya magari mazuri sana pia. So yeye alichokijibu Platnumz chini ndo hicho ndio kitu ambacho kimefanya watu wengi wacheke sana, na nimeona comment zimekuwa nyingi, wengi wanampongeza kwa kukubali ama kukubaliana kwamba yeye alijua tu kwamba Sadala akaitwa yeye. Bwana, unajua mtu mzima Alikiba. So SK ameandika hivyo, nunua Rolls Royce wewe, acha kuposti mabango. Diamond Platnumz mwenyewe Chibu, mtoto wa Bisandra the CEO wa WCB, amekubali na kuandika ame hashtag Sallam SK mwenyewe, ameweka emoji za kuchekacheka zaidi, akaandika uwezo wa Rolls Royce na utoa wapi Sadala mie, unajua zile. So ameongea kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakijaribu ama wakisema kwamba jamaa ni ana hali fulani ya chini kuliko ambavyo anajionyesha. Ndio maana amekubali pia na ameandika kwamba huo uwezo anautoa wapi Sadala yeye wa kununua Rolls Royce, unajua zile. So hiyo ni moja kati ya kitu ambayo Platnumz mwenyewe amefunguka na watu wengi, nafikiri itakuwa imewafanya muweze kuenjoy pia kama ambavyo nimeona wengine wameenjoy na wamedropisha comment zao kupitia kitu ambacho kimezungumziwa kwa siku ya leo kuhusiana pia na hii gari, lakini na mambo mengine kibao, mambo za kupostiwa, kuposti mabango na nini. Kama ambavyo namjua Sallam SK amekuwaga ni jamaa ambaye ni mwingi wa habari sana kwenye vitu vingi ambavyo yeye amekuwa anavifanya. Dropisha hapo down comment yako, halafu mimi nitaifanyia kazi pia mwanangu. Pia usisahau kama unao nafasi ya kuwish Platnumz aweze kuwin hizi tuzo za BET Award, na unaambie pia unatamani kuona kitu kingine gani ambacho Platnumz anafanya, na utakuwa proud naye pia, kwa sababu ni icon kubwa ya taifa la TZT Tanzania. So make sure unafanya hivyo kama ambavyo nimekuomba uweze kufanya, na itapendeza zaidi. So tuko pamoja, na kesho ni siku pia, usisahau kudropisha flag ama bendera ambayo inaonyesha sehemu ambapo unatokea, au vipi mwanangu? Tomorrow is another beautiful day kwenye M to the C microphone. Mimi naitwa Samba. Ciao.
Oa,